Harmonize hakuipa ukubwa show ya Yanga Day ni maneno ya Almanda ambaye kulingana na mtazamo wa City Boy Almanda anasema haoni kama Harmonize amelichukulia kwa ukubwa tamasha la Yanga Day, kwani City Boy anaamini Harmonize angejiandaa vya kutosha, angefanya show kali zaidi ya alichokifanya kwenye uwanja wa Mkapa. Sita anapigilia tena msumari mwingine kwa kusema yani Konde kwenye lile tamasha ni kama ameenda kufanya show kwenye klabu ya Masaki na amesahau kama ile ni stadium. Kwa mujibu wa Almanda na City Boy anadai kwamba Harmonize ni kama ni mtu ambaye alikuwa hajajiandaa, ni kama alishtukizwa hivi, ndio maana vitu vyake vyote havikwenda kwa mpangilio. Show hii ambayo imepigwa na imechongwa sana na watu kwa kudai kwamba Harmonize alipuyanga kunako hiyo show ya Wananchi Day, basi nao wameweza kutia neno kwa kudai kwamba huenda Harmonize hakufanya maandalizi makubwa kwa tamasha la Yanga Day, kwani anaamini Harmonize angejiandaa vya kutosha, angefanya show kali zaidi ya alichokifanya pale kwenye uwanja wa Mkapa. Lakini pia wakaongeza kuwa inawezekana Konde kwenye ile tamasha ni kama ameenda kufanya show kwenye klabu ya Masaki na amesahau kama ile ni klabu kubwa ambayo ina brand kubwa tofauti na sehemu nyingine ambazo anaweza kuzifanya show hiyo, kwa kuwa uwanja unachukua takriban mashabiki 60,000, lakini wanaofuatilia ni zaidi ya mamilioni, hivyo hakuchukulia kwa uzito zaidi, huku wengi wakiwa na mlamo kwamba huenda hakufanya liheso na ndio maana hata mpangilio wa nyimbo zake hazikuwa zinazoendana, na baada ya muda aliweza kukata pumzi na akawa ananyosha mikono tu na kusimama huku akiwa anahema vibaya. Hivyo Harmonize hakuipa ukubwa wake hiyo Yanga Day au siku ya Mwananchi. Hivyo angeipa kwa ukubwa wake, basi ilikuwa inamheshimisha zaidi kuliko kile ambacho amekifanya, ambacho kinaonyesha kama ni hakujiandaa, ni mtu ambaye alienda tu bila maandalizi makubwa.